Wetu wa Tana River aseme mambo, kisha yeye atamuita Mheshimiwa Murkomen, waziri wetu wa infrastructure. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Senator Mungatana, rafiki yangu, ndugu yangu. Presiding Bishop, sisi tumekuja hapa kumshukuru Mungu sana kwa sababu yako na kwa sababu ya kanisa na kwa sababu ya mkono wake kuweza kutuliza mawimbi ya kanisa la Methodist.
Amen. Sure.
Nimekuwa nikisoma kifungu Psalms 127 verse 1. Inasema, unless the Lord builds a house, the laborers labor in
Then.
and unless the God guards the city, the guards, the watchmen, they do it in vain.
Those who dig on. Then.
Mimi nataka kuamini ya kwamba Mungu alisimama kuhakikisha kwamba mawimbi katika Methodist yametulizwa. Kwa hiyo ni Mungu alitusaidia kufika mahali tumefika. Na sisi hapa tumekuja kwa mambo mawili. Hilo la kwanza, na la pili tumekuja kumshukuru Mungu tena tumekuja wengi hapa. Hebu watana simameni. See, we are taken over the whole of this place. And basi mnaweza kukaa. Wengine wako nje, wengine wako town wamekosa nafasi ya kuja hapa. Wabunge ndio hao wamekwama, hawangeweza kuja wote. The whole of my government wanted to be here. Kwa sababu yani kama kuna jambo kubwa sisi tunahesabu ni jambo hili. Huyu Bishop Deye pale anatoka, they are even minority within the minority. I know most of you people don't know this. He comes from a very, tena ni mashambani. Ajabu sana. Mahali hata umwambie sasa mpeleke nyumbani kwao. Yani you have to use canoes. I think from the road even to the canoe.
Yeah.
Si ni mguu pale.
Yeah.
Yani mguu, maybe punda. So he comes from that kind of a place. Alafu alikuwa schoolmate, ile shule amesomea ndio mimi pia wao ndio walianza. Sisi ndio tulikuja baadaye. So I'm trying to jaribu kuangalia kwani huyu mtu from Mwina kule and coming all the way that way that way. Alafu anapata kura hizo, alafu sasa amekuwa presiding bishop. God should be living in that place. Yeah, there's a God that place. In that river there's a God there. So sisi furaha yetu kubwa, na Mungatana amesema, yani mtu kama sisi aje achukue nyadhifa kubwa kama hii, awe presiding bishop wa kanisa kubwa kama Methodist. Tena Uganda, Tanzania, sasa wanamwangalia yeye. Sasa hii ni mambo gani bwana? Sasa hapa watu wote hawa Tana mzima wamekuja kwa sababu wanaona kumbe Mungu anaweza kufanya mambo makubwa kama haya. And just like Mungatana has said, the solution probably, yes, some of the challenges the country is going through could be in the minorities. It could be in the minorities.
Yeah.
Wakati nyinyi watu wakubwa, makabila makubwa mnagongana, mnagongana mpaka saa zingine mnataka kutumia pia nguvu kuchukua kila kitu. Hata sisi watu wadogo wadogo pia mnatukanyaga. Msitukanyage sana, we can be the solution.
You never know.
We are actually the solution.
There's no.
So kama mtagongana sana muone pengine mambo yamezidi, we are here. Godhana ako hapa. Murkomen, you are my friend and you know me. Go and say Godhana yuko. So that mpige kura vile kanisa imepiga. Kanisa imepiga kura nyingi sana. 100%. Hii ingine tena that way. Nikiangalia zile kura mimi nimepita nazo na zile za bishop, naona hata mimi I can be sure one of these days. Sasa yetu sisi ni kushukuru, pongezi bishop na kanisa. Mimi pia ni mwana Methodisti. Heka heka zile mlikuwa mnapitia, sasa sisi tulikuwa tunacheza politics kidogo, tunaenda huku tunaambia si mwingine, we cannot politicize this thing. It can only be evangelized.
So sasa tunahepa leo hapa, kesho kule, tumejificha jificha, looking at the top, ya kwamba the top will make a difference one of these days. And we thank God for this. Kwa hiyo pongezi na Mungu aibariki kanisa hili, abariki Kenya. Asanteni sana. Sasa wacha nichukue fursa hii nimwalike Mheshimiwa Murkomen, Waziri wa Infrastructure, aje apige karabati. Karibu sana upige karabati.
Thank you very much, Bishop Deye, ambaye ni the new bishop ya Methodist Church, former presiding bishop Tambura, Imathiu and Kanyaru, viongozi wote wenye wako hapa, my friend the preacher of the day, Dr. Oliver Kisaka, na Wakristo wote, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwanza kabisa ningependa kukupongeza. I want to congratulate you, Bishop, on your election and thereafter today being inaugurated officially to be the bishop of this church. We all know that this church has a very strong foundation. It's a church that was founded by family members, the Wesleys, Wesleyans, John and Charles.